Mr. Speaker, ati imagine William Samoei Ruto anasema atienda ametengeneza hizi, atienda ameleta mambo ya CAF sijui na hizi mambo ya tournament kuletwa Kenya. Hiyo ni mpangilio ileta ilikuwa kutoka kitambo.
Uongo yake hiyo.
Hizi ni mpangilio zilikuwa. Sasa tuambia tu hii ndio ile ni kama development amefungua. Ukiangalia hizi mawanja zetu ni sheria lazima tu uwanja itengenezwe because kuna pesa inaenda kwa hiyo Ministry ya Sports.
Hata ni
So Mr. Speaker, mimi kitu mimi naweza sema hivi. Mr. Speaker, mimi kitu naweza sema hivi. Mimi naona ati mambo ya William Samoei Ruto tusiwahi ongea because huyu mtu anaenda. Huyu mtu hata tusikuwa tunaleta motion ya huyu mtu. Huyu mtu anaenda. Na ukiangalia dalili ya maisha venye iko, ukiona venye sasa tunaumia. Na ukitaka kujua tunaumia, nikisema harambee, wale watu watanyamaza, angalia afya yao. Ukiangalia afya zao, hata nikisema tu tafadhali harambee kidogo Mr. Speaker, yani kujua tu ile njia ya kuwajua, utaona maisha yao imedhoofika. Mr. Speaker, mtu kama mimi Sunday mimi najua niko opposition, maisha ni ngumu, lazima nijikaze. Mimi nilijua maisha ni ngumu, lazima nijikaze. Hao walijua maisha ni rahisi, kumbe saa hii maisha imekuwa ngumu kwao. Wakati atakuja hapa atoe kofia uone vichwa zao, nywele hakuna, na sio kupenda kwao, imewashinda. Na Mr. Speaker, sisi watu wa opposition, angalia afya yetu. Hata kuongea inaongea tunaongea kama tuko strong. Mimi hata ukinipea 1 hour nitaongea hapa. Hawa hawawezi.
Na
So Mr. Speaker, mimi kuangalia hiyo William Samoei Ruto, hakuna Kenya amefanya Kenya. Ile kitu imefanyika ni corruption, corruption, corruption. So Kenya mimi nataka kuhimiza kina mama, hatuna njia nyingine ya kupeleka huyu mtu nyumbani. Ni kuambia Gen Z, Millennium wote wachukue kura. Tukichukua kura, hiyo ndio ile njia moja tunaenda kutoa huyu mtu. Na Mr. Speaker, kuna mtu ambaye akaniuliza, je, president atakuwa nani tukitoa Kasongo? Tukasema, na ile time niliwaambia president ako na mkakataa. Niliwaambia Natembeya yuko kwa ile chama atatolewa. Natembeya sasa hana chama. Venye ni demonstrate akashikwa akaanza kulia. Juzi mtu alienda kuona Natembeya ni nani? Ni minister Murkomen, kumwambia hapana, kuja kaa hapa kwa Raila Amolo Odinga. Sasa ukiangalia huyo ameenda ng'ambo, anaitwaje Gachagua? Anaenda kutafutia Raila pesa. Sasa ameenda na huyu mtu wa tumbo Mkisii. Na sijui mbona Wakisii wote wanakuanga wafupi alafu ni wanono. Na kwa Kisii hakuna kura. Kwa Kisii hakuna kura. Huwezi niambia Matiang'i atakuwa president na kura 100 wa Kisii. Na alafu ongeza Wakisii wawili wako hapa hapa kina Elijah. Mr. Speaker, mimi kura ambaye mtu nitatetea tu ni Elijah peke yake, but Matiang'i ataanguka. Na president wetu atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Na mimi line up yangu nimeshachagua, nimeshapanga. Kama Mwenyezi Mungu atanisaidia nipe uhai, niombee Elijah Moseti, alafu nipe Raila Amolo Odinga. Na Elijah ungesikia hata ungekuja hapa tafadhali. So Mr. Speaker, hii nasema ni asante. Alafu mambo mengine nasema sisi kama watu wa opposition, kuna mama wetu alikuja kulia, watoto wake walikuwa wamechomekewa shule, akasema nataka uniform. Sisi watu wa opposition, mama tutakuletea.
asimame, asimame.
Mama tutakuletea. Na umefanya mzuri kuwepa pale penye ulikuwa kwa shida. Ukuje tukusaidie. Sisi tunakufanya ni kusema na kutenda. Na kama mtu ako na shida pia hapa, tuko hapa tumekaa. Mzee usikuwe na shida tafadhali, kuja tuko hapa.